Ehe. Vita vina mambo kweli kweli hivi. Vita hivi mkuu wangu vina mambo mengi sana sana sana. Lakini kama ninavyoongea siku zote kuwa anayepoteza ni Ukraine. Na ni sawa na mtu anayelia pilipili gizani na muwasha lakini anashindwa kuongea. Ndiyo maana yake. Ameanzisha vita na Marekani kwa sababu wako wanamsupport huyo gaidi wao ambaye ni Zelensky, wanashindwa. Sasa akishindwa vita maana yake ni wao wameshindwa vita. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo mambo ni mengi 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 mengi. Lakini kuna moja hapa nataka ulione hapa. Nataka ulione ili hapa. Muone huyu hapa ni Zelensky. Nyuma kule ni makaburi hayo. Hayo makaburi ya askari wameuawa, na ukumbuke Putin anawaua kweli kweli huko Ukraine. Lakini angalieni rais wenu huyo Zelensky wenu huyo anapiga selfie kwenye makaburi ya watu wamekufa, anatabasamu. Yani haoni kama ni, yani hiyo ni selfie Zelensky amepiga nyuma ya makaburi ya askari waliokufa hapo nyuma hapo napoona hapo ni makaburi ya askari wamekufa hapo. Lakini huyu rais wenu huyu Zelensky ameenda anapiga picha anatabasamu kabisa. Mnaona yani ndio akili ya rais wenu huyu ambaye wengi wanamtetea, oh najua sijui nini kimeenda kimerudi na hivi na hivi. Amepiga picha hapo huku anatabasamu, selfie hiyo. Ni upuuzi ambao Vladimir Putin huwezi ukamkuta ana upuuzi wa namna hiyo. Ndio maana wakuta Vladimir Putin saa zote ni mtu yuko serious. Saa zote ni mtu yuko serious. Sasa kwa nini Zelensky anafanya hivi? Zelensky anafanya hivi kwa sababu ni agenda mojawapo ya mabosi wake au mabwana wake ku reduce population duniani. Watapunguza idadi ya watu kwa namna gani? Pamoja na magonjwa wanayoyatengeneza, pamoja na kila kitu wanachokifanya, lakini vita ni njia mojawapo ya kupunguza idadi ya watu duniani. Ndio maana wale wanaoelewa watasema kuna maana sana sana kumsikiliza na kumsupport Vladimir Putin. Yaani kuna maana kubwa sana kumsikiliza na kumsupport Vladimir Putin kwa sababu anapigana dhidi ya unyang'au, anapigana dhidi ya ushetani. Ndio maana siku zote wanasema kuwa Putin anajaribu kupeleka ujumbe duniani kuwa dunia inatakiwa ijisimamie yenyewe mpaka hapo ilipofika. Dunia kama hii dunia inatakiwa ijisimamie yenyewe. Yaani kwa hivi vita vinavyoendelea Urusi na Ukraine, tusichukulie tu kama ni vita tu vya kawaida. No, ni vita ambavyo Putin anajaribu kutupa ujumbe sisi duniani kuwa dunia inatakiwa isimamiwe au ijisimamie namna ilivyo. Kwa sababu unajua tumezoea hii Babylon Empire. Tunasema Babylon Empire tunamaanisha Marekani ambaye yeye siku zote amekuwa ni mtu akitawala, ni mtu ambaye amejipa ukiranja wa dunia, ni mtu aliyejipa ukiranja wa demokrasia, ni mtu ambaye anaamua, yeye ndo anaamua wewe uishi au usiishi. Marekani huyu. Lakini Marekani pamoja na hao washirika wake hao ambao na wao ni vibaraka, haya mataifa ya Ulaya haya. Ndio maana kuna bwana mmoja aliwahi kusema ukiangalia Ulaya sasa hivi ni kama, au umoja wa Ulaya huu ni kama ni jimbo la Marekani la lenyewe ambalo la kufuata kile ambacho bwana mkubwa atakiongea. Bwana mkubwa akisema hasa ni hivi na hivi, watasema ndiyo mzee. Bwana mkubwa akisema hapa mnatakiwa mfanye hivi, ndiyo mzee. Marekani huyu. Lakini Putin anakuja anatuonyesha kitu tofauti kabisa kabisa kabisa. Nilikuwa nafuatilia clip moja hivi, kwa bahati mbaya sana huyu bwana naye alisema hawezi akaiweka YouTube kwa sababu YouTube hapa unajua vitu wanaviondoaga. Hawataki yani, maana ukianza kuexpose ushetani wanaofanya hao watu, YouTube wanaondoa, kwa sababu YouTube na yenyewe ni mtandao ambao hauko huru. No, hauko huru. Wataondoa, watasema umeenda kinyume na hizi nini zetu, watasema umeenda kinyume na maadili yetu, kwa sababu YouTube ni mahali salama ambapo tunataka kila mtu aenjoy. Yani ndio maana unakuta tunapoelezea harakati kama hizi YouTube hazipati viewers wengi, lakini mtu akiposti vitu vya kijinga kijinga ndo Unaona viewers hao kwa sababu wameuweka mtandao wa YouTube sio hasa kutoa elimu hasa hii elimu ya ukombozi ya wanaharakati. No, wameweka mtandao wa YouTube kwa ajili ya kuwapumbaza watu, kuwafurahisha watu. Ndio maana inabidi sasa tuweke kwa namna hii. Ndio maana wakati mwingine tunapokuambia hata hapa IBM kuwa Urusi ameendelea kuua watu na kulipua ghala za silaha huko Ukraine, ameendelea kulipua mifumo ya ulinzi ambayo Ukraine amepewa, Zelensky amepewa na Marekani na Mwingereza na Mjerumani na NATO. Ndio maana unaona hizo picha hatuziweki kwa sababu immediately ukiweka hizo picha hiyo wanaiondoa. Mnakumbuka hata siku kipindi fulani hapa tulikaa wiki nzima hatuja upload kwa sababu waliondoa, na hatukuweka picha mbaya. No, tumeweka mzee Prigozhin akiwa anaongea kuwa huku Bakhmut ambako wao wa Ukraine waita Artemovsk, anasema huku Bakhmut muwe mnatuma watu ambao ni maaskari, kwa sababu maaskari wameisha Ukraine. Sasa wameanza kukamata watoto mtaani. Kwa hiyo Prigozhin akawa amemteka mzee mmoja na mjukuu wake. Yaani ni mzee, mtoto na mjukuu. Huyo ni mzee, alafu ana mtoto wake na mjukuu wake wamepelekwa kupigana kule. Sasa Prigozhin akawa amewakamata wale, akasema jamani, msio mnatuma watoto huku, mnakuja kuwaua bure tu huku. Umeona watoto hawana mafunzo, hawana nini, wanapelekwa huko. Ndio akasema sasa kwenye hiyo video sasa tukaweka hapa, akasema muwe mnatuma watu wazima. Wakaiondoa, na walivyoiondoa akasema nyinyi mna nini, mnatukuza ugaidi duniani. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu wakizidiwa mambo ndivyo huwa wanafanya hivyo. Kwa ndio maana unaona hivyo. Sasa huyu bwana akawa anaelezea kuwa corona inakuja tena nyingine, kirusi kipya kinakuja cha corona, ambacho hicho kirusi kimekuwa engineered huko kwenye maabara za nini za Ukraine. Pale Ukraine kulikuwa na maabara nyingi sana, na ndio maana Putin alidili nazo zile maabara. Kulikuwa na maabara unaambiwa zaidi ya 40 hapo nchini Ukraine, na ni maabara ambazo kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yake ya hizi maabara ilikuwa ni kutengeneza magonjwa watakayoyasambaza duniani, ikiwemo na Urusi pia. Ndio ilikuwa, ndio maana unaona Putin alipoingia hapo Kiev kwa mara ya kwanza, kitu cha kwanza kabisa pamoja na kupiga zile ghala za silaha, alipiga pia na hizo maabara. Kwa nini? Kwa sababu maabara pia na zenyewe zilikuwa ni ghala za silaha, ambapo wanatengeneza magonjwa alafu baadaye wanaweza wakarelease ule ugonjwa, wewe ukasema tu naona ni hali ya hewa ni nini na nini. The way kama ilivyotengenezwa corona. Corona unafikiri ni ugonjwa kutoka kwa Mungu? No, sio kweli, kwa sababu walikuwa na lengo lao fulani. Na niliona clip fulani bwana mmoja huyu, okay, ngoja tusiongelee huko sana kwa sababu sasa tukiongelea huko, okay, tuachane na hayo. Lakini unaweza ukaona sasa. Kwa hiyo pamoja na hayo yote, pamoja sasa hivi wamerelease kirusi kipya cha corona, ndio maana umesikia corona tena inakuja tena, lakini pia vita ni mpango mkakati wa kuwamaliza watu duniani. Kwa si ajabu kumuona huyu gaidi huyu Zelensky, huyu Myahudi wa michongo huyu, kumuona amepiga selfie alafu nyuma ya makaburi, huko nyuma kuna makaburi, alafu yeye anapiga picha huku anatabasamu. Unaweza kuwa na ujasiri kweli? Wanajeshi wako wameuawa, raia wako wameuawa, wengi wamekufa, na hapo huko makaburini, lakini unapiga picha umetabasamu. Zelensky huyu amepiga picha ametabasamu. Ndio wengine ndo ile wasaa, unajua nyinyi mnaongea lakini Urusi atapigwa vibaya mno. Kifupi ni kuwa huko kichapo kinachoendelea sio cha kawaida. Wanakufa askari ni wengi mno, na hawa askari ni askari kutokea Ukraine, ni askari kutokea NATO, ni mamluki kutokea Marekani, ni watu wengi wanakufa. Ndio maana jana kwenye klipu fulani nilikuwa namuuliza Mpoki kuwa je, imewahi kutokea katika historia nini jeshi binafsi private army ikasumbua private army hii ikawasumbua majeshi ya dunia, tunaweza kusema, kwa sababu pale Ukraine kuna hao wanajeshi wa NATO wako pale, kuna wanajeshi wa Ukraine wenyewe ndo hao wamemalizwa mpaka sasa hivi wanakamata vitoto mtaani, lakini kuna wanajeshi kutoka Marekani wako pale, kuna wanajeshi kutoka Ulaya wako pale, wengine yani kama juzi juzi tu hapa miezi 4 imepita tuliona maafisa 2500 kutokea mataifa mbalimbali duniani wameuawa pale, ikiwemo masnipers, ikiwemo wataalamu wa vifaru, ikiwemo na kila kitu. Sasa teknolojia unaambiwa Urusi alionayo ni kubwa, haijawahi kutokea. Ndio teknolojia hiyo inayowasumbua wanani na msumbua huku nini Ukraine. Ndio maana unaona hivi vita wanaendelea kupeleka misaada hawa watu wa Marekani, wanaendelea kupeleka misaada NATO, wanapeleka misaada Uingereza, kwa sababu kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Marekani, kushindwa kwa Zelensky ni kufeli kwa NATO, kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Ujerumani, kushindwa kwa Zelensky ni kushindwa kwa Uingereza. Kwa hiyo ndio maana unaona wanaendelea tena kupeleka tena misaada, wanapeleka misaada kwa sababu itakuwa ni aibu kubwa sana mtu mmoja kupigana na dunia nzima, tunaweza kusema hivyo, na mataifa yote yaliyokubali kuwa wanataka wapigane naye, itakuwa ni jambo la aibu mno mno mno. Ndio maana unaona wanachokifanya ni kuendelea kumsapoti huyo gaidi wao ambaye ni Zelensky, Myahudi wa michongo huyu aliyeamua kutoa maisha ya watu wa Ukraine kafara, aliyeamua kusacrifice maisha ya watu, kuyatoa maisha ya watu huku akiendelea kuchekelea. Ndio maana unaona hana shida, anapiga picha nini makaburini, anapiga selfie, anajiselfie makaburini huku akiwa ametabasamu kabisa. Yaani haimsumbui yeye kwa watu wamekufa, no, kwa sababu mpango wa kuwapunguza watu duniani umetimia, kwa sababu mpango huo wa kuwaua watu umetimia. Nikushukuru sana mwana IBM, asante sana.